Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena kwenye darasa letu la Riyadh Salihin. Leo hii Allah akituwafikisha, tutaendelea na hadithi ya 7 kati ya hadithi zilizo ndani ya mlango wa toba, na yenyewe pia itakuwa inazungumzia hayo ya toba pamoja na mengine ambayo yatakuwemo. Unajua, hadithi unaweza ukalenga kitu fulani, lakini ukayakuta na mengine mbali ya yale. Na hii hadithi iliyo mbele yetu pia imo katika mlolongo wa hadithi za toba pamoja na mengineyo ambayo yamo yametajwa. Imamu Nawawi Allah mrehemu anasema kwa kuianza hadithi ya 7, wa an Zirr ibn Hubaish qal, amesema Zirr ibn Hubaish, ataitu Safwan ibn Assal, nilimwendea Safwan ibn Assal. Zirr bin Hubaishi amesema nimemwendea Safwan bin Assal radhiyallahu anhu, nimemwendea kwa lipi? As'aluhu, namuuliza, anil mashi ala alkhuffaini, juu ya swala la kisheria la kupaka maji juu ya khufa mbili. Kuna vitu huvaliwa, si soksi na wala sio viatu, hizo zinashabihiana na kiatu, lakini pia zinashabihiana na soksi, ni maalum, zinaitwa khufa, zikiwa mbili khufani au khufaini. Sasa anasema nilimwendea Safwani bin Assal, Ziru huyo, nilimwendea Safwani bin Assal as'aluhu anil mashi, nikiwa ninamuuliza juu ya kupaka maji ala alkhuffaini, juu ya khufa mbili. Faqal, akasema, hili la kuwa nimemwendea ili kumuuliza juu ya hilo, anatoa taarifa lakini bado ilikuwa hajauliza, lakini anasema tu nimemwendea kwa hilo. Faqal, akasema Safwan bin Assal kumuuliza Zirru bin Hubaish, alimuuliza hivi, ma jaa bika ya Zirrun, nini kimekuleta hapa ewe Zirru? Ma jaa bika ya Zirrun, nini kimekuleta hapa ewe Zirru? Zirru akajibu kwa kusema, faqultu, mimi nikasema, ibtighaa alilmi, kilichonileta hapa ibtighaa alilmi, nimekuja kutafuta ilmu, ndicho kilichonileta. Ibtighaa alilmi, nimekuja kutafuta ilmu. Faqal, akasema Safwan bin Assal kumjibu Zirru bin Hubaish, inna almalaika, samahani, inna almalaikata, hakika malaika, tadhau ajnihataha, huweka mbawa zao, wanazikunjua kama hivi, Litalibi lilmi, kwa mtu anayetafuta ilmu. Malaika hukunjua mbawa na kuziweka wazi hivi kwa ajili ya kumfunika talibi ilmi, anayetafuta ilmu. Anayetafuta ilmu kuna nini mpaka anapatiwa hivyo? Swali bado lina nafasi yake hapa. Kasema tu ridhan litalibi ilmi, yutalib, kwamba huweka mbawa kwa mtafuta elimu, ridhan bima yatlubu, kwa sababu ya kuridhika na kile anachokitafuta. Ni vyema mtazamaji tukaenda pamoja. Zirru bin Hubaish kenda kwa Safwan akauliza swali, lakini kabla hajauliza akaulizwa yeye, kimekuleta nini hapa? Zirru bin Hubaish akajibu, ni kutafuta ilmu, kuna ilmu naitaka. Tayib, ili kumpongeza akasema innal malaikata tadau ajnihataha, hakika malaika huweka mbawa zao, huwakunjulia talabatul ilmi, huweka mbawa zao litalibil ilmi, kwa mtafuta elimu, ridhan bima yatlubu, kwa kuridhika au kuridhishwa na kile ambacho mtu anakitafuta. Ridhan bima yatlubu. Faqultu, mimi nikasema, Ziru huyo, Ziru bin Hubaish anasema nikasema, innahu qad hakka fi sadri, hakika imenitia wasiwasi mkubwa katika moyo wangu. Innahu qad hakka fi sadri, hakika imenitia wasiwasi sana moyoni mwangu, kuna jambo limenitia wasiwasi sana, nimekosa utulivu, linahusiana na hii ibada ya kupaka maji katika khufa mbili. Innahu hakika qad hakka fi sadri, imenipa wasiwasi katika moyo wangu, imenipa wasiwasi katika kifua changu. Almashu ala alkhuffaini, swala la kupaka maji katika khufa mbili inakuwaje? Taratibu zake, hukumu yake na mfano wake. Ndugu mtazamaji, usije ukashangaa kuona si tuna hadithi ya toba, mbona hapa yanakuja mengine? Ni hadithi ndefu kidogo, jambo la toba liko mbele huko baadaye. Imamu Nawawi ameona ailete yote ili ipatikane faida tu, badala ya kuwa angekuwa ananukuu pale tu penye tukio, isingekuwa hivi, isingekuwa na raha. Tayib, innahu kad hakka fi sadri almashu ala alkhuffaini ba'da alghaiti walbaul, kupaka maji kwenye khufa mbili ninakouliza mimi ni kule kunakokuja baada ya mtu kujisaidia haja kubwa au kujisaidia haja ndogo. Baada alghaiti walbauli, baada ya ghaiti na bauli, yani baada ya kujisaidia mtu haja kubwa au haja ndogo, pale inakuwaje hukumu ya hilo? Tayib, wa kuntu mra'an min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, wa kunta, na ulikuwa wewe Safwan bin Assal, navyotambua mimi, wewe ulikuwa mra'an, ni mtu min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika masahaba wa Mtume. Wewe uliwahi kuwa sahaba kwa namna nilivyofahamu mimi. Sasa nikaona kwa vyovyote utakuwa una wajibu au la, utaniambia utakaloniambia. Wa kunta mra'an, na wewe ulikuwa mtu min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, Katika masahaba wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fajitu asaluka, ndipo nimekuja nikuulize, nikijua wazi kwamba unayo majibu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali ni hili: hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an? Hal sami'tahu, je, umepata kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuru, anataja, umewahi kumsikia akiwa anataja fi dhalika shay'an, katika hilo swali langu kuna chochote ametaja ili unukuu unifikishie mie? Qala naam. Safwan bin Asala akasema ndio, nacho nilichokisikia kwa Mtume Mwenyezi Mungu na nitakuletea kitakufikia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni dhahiri kwamba watu wanauliza kwa nia ya kujua, na sikujua tu, wajue kutoka chimbuko la ilmu. Chimbuko ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hal sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'an, je, umemsikia akitaja chochote kuhusiana na masi ala alkhuffaini? Kama ndiyo, nataka jibu. Qala na'am, akasema ndiyo, nimewahi kusikia kitu anaelezea habari ya khuffaini. Tutajie. Anataja kana ya'muruna idha kunna safaran, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruna, akituamrisha, idha kunna safaran, tunapokuwa na safari. Alikuwa akituamrisha tunapokuwa na safari. Ina maana anataka kutaja hukumu ya khufaini ikiwa katika mazingira ya safari, au alisema musafirin. Ima alisema kana yaamuruna idha kunna safaran, au alisema kana yaamuruna idha kunna musafirin, na maana itakuja tokea ni hiyo hiyo, tukiwa kwenye safari au tukiwa ni wasafiri. Alla nanzia khifafana, tusivue khufa zetu, tusizivue, bali tutatia udhu na kupaka maji juu yake. Thalathata ayamin wa layalihinna, muda wa siku tatu, kwa maana pamoja na mchana na usiku. Illa min janabatin, isipokuwa ikiwa tatizo ni janaba. Ikiwa tatizo ni janaba, hapo sasa hakuna namna, itabidi zivuliwe ili mtu aoge. Lakin min ghaitin wa baulin wa naum, lakini ni kwa sababu tu ya kwenda haja kubwa, au sababu tu ya kwenda haja ndogo, au sababu tu umeingia mtu mahala ambapo hapana, tunasema ukosefu wa huduma za lazima upande huu wa tahara. Lakini kama hakuna tatizo lolote la kisheria, alla nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna, usiku na mchana, illa min janabatin, ila kwa janaba tutazivua, lakin min ghaitin wa baulin wa naumin, hatuvui. Lakini kama tatizo ni mtu alienda kujisaidia haja kubwa au haja ndogo, au alilala akapoteza alivyopoteza vikakosekana, hapa anasema hatuzivui khufa, bali zitabaki mwilini. Tutatawadha kwa sababu tulienda ghait, tutatawadha kwa sababu tulienda kwa ajili ya bauli, tutatawadha kwa sababu kuna vitu kadhaa vinalazimisha. Kwa hiyo tukiendelea na maelezo yake, anasema kana yaamuruna idha kunna safaran, alikuwa akituamrisha tukiwa wasafiri, alla nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna, tusizivue khufa zetu kwa muda wa siku tatu usiku na mchana, illa min janabati, ila kwa sababu ya janaba tutazivua ili tuoge. Lakin min ghaitin, lakini kwa sababu ya haja kubwa, au baulin, na haja ndogo, wa naumin, na usingizi, hatuzivui. Faqultu, mimi nikasema, Ziru huyo, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, umewahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja chochote kwenye hawa? Tupate mapumziko mafupi.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, ndugu mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, ikumbukwe tu kwamba tulikuwa na hadithi ya Zir bin Hubaish akimuuliza maswali mbalimbali sahabi jalil Safwan bin Asal. Alimuuliza maswali yanahusu hukumu na kuhadidi muda wa mashi ala al-khuffaini, lakini alikuwa pia ametaka kujua juu ya masala ya alhawa, hukumu ya mtu kuwa na mapenzi, kumpenda mwenziwe kwa ajili ya Allah. Hili nalo likoje? Tulisita kabla ya mapumziko mafupi, sasa tunaendelea, tuangalie majibu yalikuwa vipi. Alipoishia alisema faqultu, nikasema, Ziru huyo kumuuliza Safwan bin Asal, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, ulimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema chochote au akitaja chochote kuhusu mtu kumpenda mwenziwe kwa ajili ya Allah? Qala na'am, akasema ndiyo, nimewahi kusikia. Aliyojibu ndiyo ni Safwan bin Asal. Akasema kunna maa rasulillah, anamsimulia, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi safarin, tukiwa safarini, fabaina nahnu, basi katika kipindi ambacho sisi maashira sahaba, indahu, tulikuwa mbele zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabaina nahnu, basi kipindi ambacho sisi tulikuwa indahu, mbele yake, idh nadahu arabiyun, ghafla kuna mwarabu mmoja wa mashambani huko Bedui, nadahu, alimwita kwa sauti kubwa, alimpigia kelele Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nadahu arabiyun, bedui huyu alimpigia kelele Mtume sallallahu alayhi wasallam, bisautin lahu jahwari, kwa sauti yenye kelele za juu, ya Rasulallah, ya Muhammad, sauti ya juu kabisa, ya Muhammad, e Muhammad. Faajabahu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam nahwan min sautihi, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamjibu nahwan min sautihi, mfano sauti yake, mfano sauti yake kwamba alitumia naye sauti ya juu kumjibu au alielekea sauti yake ili kumpa jibu kwa sababu amemwita. Hiyo hivi au vile, ni kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alimuitikia kwa kusema ha umu, ni mimi hapa, ndimi hapa, yani ha ana dha, ni mimi huyo, sema. Alipoitikiwa huyu bedui anasimulia, faqultu lahu, mimi nikasema waihak, ole wako bwana. Ina maana huyu bwana hakupendezewa na namna alivyopigiwa kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahu, nikamwambia waihak, ole wako, ughdud min sautik, inamisha sauti yako. Huwezi kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti kama hiyo, kama unaongea na jamaa yako fulani fulani tu hivi, mtu rahisi rahisi tu hivi. Ughdud min sautik, inamisha sauti yako. Fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam, wewe uko mbele ya Mtume Mwenyezi Mungu. Tunazungumzia hapa kipande cha pili cha muulizaji. Je, ni ziru? Je, umesikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akielezea chochote kuhusu hawa? Safwan ibn Asal akajibu ndio. Kuna siku tulikuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu safarini, tukiwa katika hali hiyo alijitokeza bedui akamwita kwa sauti ya juu, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuitikia akamwambia mimi hapa. Mimi nikamwambia yule bedui, waihak ughdud min sautik, ole wako, inamisha sauti yako, hukupaswa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sauti ya juu kama hiyo. Fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hupaswi kwa namna yoyote ile kupiga makelele. Waqad nuhita an hadha, na ulishakatazwa kwenye hili. Inawezekana hapa Safwan bin Asal anaashiria kauli ya Allah alipoambia wauminu, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii sallallahu alaihi wasallam, msinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume wa Mwenyezi Mungu mkampigia kelele. Ikaja kule kajahri ba'dhukum ba'd, kama mnavyopigiana kelele wenyewe kwa wenyewe, mshikaji wewe. Hapana, Mtume haitwi hivyo. Mtume anaitwa salawatullahi wasalamu alaihi kwa adabu maalum, kwa heshima maalum na kwa utaratibu maalum. Ughdud min sautik fa innaka inda nabii sallallahu alaihi wasallam waqad nuhita an hadha, na wewe ulishakatazwa kumwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtindo huo. Faqal, akasema yule mtu akasema, wallahi la aghdud, na apa sinamishi sauti, sisemi kwa sauti ya chini. Na hii usishangae, mazingira ya Waarabu wa mashambani wanaokaa majangwani huko, ule ustaarabu wa kawaida uliouzoea wewe unakosekana. Na hii tunajua sisi, mtu hata kama anakaa mjini, kama yeye hachanganyiki na watu, Yeye tu kicha yuko barazani kwake, haendi kwenye msiba wa mtu, haendi kwenye hili la mtu. Kuna namna fulani ya udumavu wa ustaarabu inapatikana. Sasa sikwambii tena walio mashambani ndani kabisa huko, asikie sauti ya punda, ngamia, vijidege tu kama vipo na mfano wake. Ule utamaduni na ustaarabu laini wa kusema, upole wa kumpokea mtu anachokieleza unakuwa ni mdogo. Usisahau yule mmoja aliyeamua kujisaidia msikitini, hakutofautisha kumbe watu mijini wanajisaidia, wana maeneo waliojenga kujisaidia, mtu anakwenda na hivi. Sasa yeye kazoea tu, anapojisikia kama ana nguo vyema, anainua nguo yake, basi anajisaidia. Sasa hapa asema wallahi, tena kaapa, tazama, wallahi la aghdhub, na hapa sinamishi sauti, toe sauti ya chini. Waqad nuhita an hadha faqala wallahi la aghdhub. Qala al-a'rabi, akaendelea kusema yule bedui, almar'u yuhibbu alqauma. Qala al-a'rabi, yule bedui akasema almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim, hivi mtu anaweza kuwapenda watu na bado hajakutana nao? Hapa kuna mengi yanayodhaniwa, pengine yeye alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amejiona maskini ya Mungu, kumbe hajakutana na huyo Mtume mpaka anaambiwa bwana, usipige mikelele, wewe uko mbele za Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yawezekana ana maana nyingi, lakini alichosema almar'u yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim, mtu anaweza kuwapenda watu na bado ikawa hajakutana nao. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema almar'u maa man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa pamoja na awapendao siku ya Kiyama. Ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ina kisa kinachohusisha bedui na yaliyojiri, kuna mengi ambayo tunapenda tuyaeleze, bali hata hadithi yenyewe bado haijakamilika, lakini ule muda wa kuizungumzia umekuwa si rafiki tena. Tuahidi kwa kusema tuliposimamia ni sehemu na bado kuna sehemu ndogo ya kukamilika hii hadithi ambayo ilikuwa ina mzunguko wa maneno kati ya Zir, Safwan na maswali yaliyoulizwa na namna alivyoyajibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi kijacho Allah akipenda, tutaanza na hii ili tuikamilishe kabla hatujaingia.
Kishki TV, nuru ya dini yako.